Kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Bwana, huyu hapa ni mke wake Daktari Mwaka ambaye mnaona anaimba wimbo wa gospel. Sijui mnanielewa eh? Sasa swali ambalo linajirudia rudia kila siku katika comments za posti za huyu mwanamama, watu wanaulizana sana kwamba mwanamama yuko upande gani katika hili suala zima la dini, kwa sababu tunajua bado ni mke wa Dr. Mwaka and we all know that Dr. Mwaka ni Muislamu swafi kabisa, na ndio maana Queen alikubali kuolewa mke katika ndoa ya mitara. Sasa leo tunaona unagonga gospel vizuri sana, lyrics zimetulia kichwani, how come? Watu wanaulizana bwana.
Yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Niliwahi kuzungumza siku moja na nikasema kwamba huenda ikamuia ngumu sana Daktari Mwaka kuweza kumwacha huyu mwanamke, kwa sababu moja, anaelewa kabisa kwamba endapo atamwacha Queen basi huenda kwa namna moja ama nyingine akarudi kwenye dini yake. Alafu ukumbuke Queen ana watoto wa Daktari Mwaka. So hawa watoto wa Daktari Mwaka inamaanisha kwamba watalelewa katika misingi ya dini ya tofauti na baba yao. Pengine ndo hiki ambacho kinamfanya Dr. Mwaka aweze kutulia tulia kidogo, kuchengesha chengesha ile talaka na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwanadada bwana anapendezea sana na dini yoyote ile ambayo anakuwemo, kwa sababu alipoingia Uislamu tuliona anapendeza kweli, kuanzia mavazi mpaka vile alikuwa ana behave. Lakini pia ameamua kujiungamanisha na Ukristo kwa sasa hivi kwa namna moja ama nyingine, tunaona pia bado anapendezea.
حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي عاشق بقى.
Kwa hiyo uzungu upo, lakini pia Uarabu bado umo. Mpaka sasa hivi Queen bado ametuweka katika black hat. Hatujui kwamba ni kweli Queen ameamua kubadilisha dini na kuwa Mkristo au labda anatafuta attention kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wengi wanaamini kwamba Queen huenda akabadili na kurudi Ukristuni kwa sababu alibadili dini na kuwa Muislamu ili apate ndoa, sio kwamba alibadili dini kwa mapenzi yake yeye mwenyewe. Japokuwa unapobadili dini unaulizwa kwamba kuna kitu chochote kimekushawishi, na wewe utajibu hapana, as long as kipo, hata kama kipo hicho kitu, lakini huwezi ukasema eti ndio ni kitu hiki hapa, inaweza kikukosesha wewe kuweza kupewa mwongozo wa kubadili dini. Sasa Queen mwenyewe hajazungumza lolote kuhusiana na dini yake mpaka leo hii, lakini pia sakata lao la talaka na ndoa na Daktari Mwaka bado limekuwa liko kimya kimya, yani kwa kifupi ni kwamba hatuelewi nini kinaendelea hapa katikati. Queen alipoulizwa kuhusiana na hilo sakata akasema kwamba liko katika mikono sahihi sasa hivi na linaendelea kushughulikiwa na asingependa kulizungumzia. Hivi unakumbuka kwamba Queen kilichomsaidia mpaka kuweza kupatiwa msaada na watu fulani ambao pengine hawataki kuwa exposed katika mitandao, wakafahamika kwamba wao ndo wanamsaidia Queen ama wao ndo wako nyuma ya Queen, ilianzia wapi? Ni pale ambapo Queen aliamua kupiga kelele na kuzungumza bila kuona aibu katika vyombo vya habari. Pengine Queen angeamua kukaa kimya, ingekula kwake. Ehe. Sasa tukija katika hili swala zima la ubadilifu wa dini, inabidi tufanye mchakato wa kumpata mwanamama ili aweze kutueleza kwa kina zaidi kwamba what's going on. Japokuwa mwenyewe amekuwa akisema kwamba hapendi kweli kuzungumzia masuala ya familia yake kabisa.
As you can see, nimekuja kuwakabidhi zawadi gari aina ya Toyota Premio kutoka BM Car Dealers iliyoagizwa na wazazi wao Mr. and Mrs. William John Kisunte kwenda kwa watoto wao hawa wapendwa Bwana na Bibi Walter, ambao wameanza maisha yao mapya.
Kwa sasa hivi Queen ni balozi wa magari wa kampuni hiyo hapo ya magari, na amekuwa akifanya vizuri sana kutokana na kwamba ndio imekuwa kampuni ya kwanza kuweza kumpatia Queen dili tangu apate umaarufu zaidi wakati alipokuwa anadai talaka kutoka kwa Daktari Mwaka. Kwa hiyo kazi yake amekuwa akiifanya kwa weledi sana na ameifanya vizuri kama ambavyo mnaona. Unajua kuna baadhi, kuna muda ukifika, kuna mambo yakikukuta utafanya mpaka vile vitu ambavyo ulikuwa unaona huwezi kuvifanya, kwa sababu Queen mwanzo tulikuwa tunamuona hawezi kuongea, mkimya, mpole, lakini kwa sasa hivi ni amejifunza mpaka unamuona anaongea kama professional kabisa katika swala zima la Matangazo. Hii yote ni kutokana kwamba watoto wanamwangalia kwenye swala zima la huduma, watoto wanamtegemea mama kwa sababu yeye mwenyewe aliwahi kufunguka na kusema kwamba hapati support kutoka kwa mume wake, na ndio maana akaamua pia kuomba talaka kwa sababu support ya masuala ya huduma kwa familia yalikuwa ni madogo ama hakuna kabisa. Ndio maana akaona okay, yani nini kama hakuna support, hatutembelewi, ina maana umeolewa lakini mume wako haji nyumbani kwako. Queen akaona so case bana, mimi kama vipi nataka kujikataa zangu. So amejikataa na kila kitu, ameondoka na watoto, and then tunaona sasa hivi dini yake hatuielewi elewi. Queen, what's your side ma'am?
Jina ndo mteja wetu ambaye ametuungisha. Tunamshukuru sana, salamu zimfikie huko aliko. Tunamkaribisha tena na tena kuja kutuungisha bwana magari BMK. Watu wangu wa Dodoma, gari hii mtaiona sana. Kama kawaida, ni lazima nikuonyeshe jinsi injini ya gari yetu ilivyokuwa.
Yote tisa lakini kumi, napenda sana kumpongeza Queen kwa sababu ana act kama malikia wa nguvu. I don't know if it's real or not, lakini mimi ninachokiona ni kwamba namuona malikia wa nguvu sana mwenye energy ya kutosha, lakini kubwa kuliko nafikiri nyinyi wenyewe mnaona hapo. Bana, hivi kweli hata ingekuwa ni wewe ndo Daktari Mwaka afu chombo ndo hiyo hapo, ungekubali? Hebu angalia humo pembeni kwanza kulivyojaa. Sasa wakati yuko na Daktari Mwaka ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumkuta ametupia mitupio hiyo hapo ambayo ameivaa hapo. Na vile vile misingi ya dini yake ilikuwa design kama inambana hivi, kwa sababu ukiwa at least huku katika Ukristo tunaona Kristo tunavaa. Naona japokuwa sina uhakika kama ni sahihi, lakini naona Wakristo wengi wanavaa hii bila shida, ila Muislamu ukivaa hivi itakuwa ni shida. Jamani, hapa msilete sasa mihemko ya kidini. No, hapa tuko tunazungumza tu. So Queen bwana, baada ya kuanza kuvaa hizi nguo, yo, bwana, sasa jimbo ndo liko wazi, basi shughuli ishakuwa pevu. Na juzi alitupostia posti na kutuambia kwamba kuna picha aliposti na kusema kwamba picha hiyo imepigwa na shemeji yetu mpya. Wawe patamu hapo. Kwa hiyo kama kuko na shemeji yetu mpya, who is he? Bado hajamuweka public jamani. Kwa hiyo wale pengine usumbufu umezidi huko DM, na ndio maana akaamua tu kuja kujiintroduce kwamba tayari uko katika huba jipya ili kupunguza huo usumbufu ambao amekuwa akiupata. Hii ndio video ambayo imechukuliwa na shemeji yetu mpya. Iangalia vizuri. Umeiona? Umeona iliko hapo? Hii ni kama ni apartment fulani hivi, and then caption inasomeka picha kwa udhamini wa shemeji yenu mpya. Jamani, project yangu mpya hii naiandaa na In the City. Fanya kunifollow please. Huyo ndio Queen bwana. Husho. Hey, bana, vibe limekuwa kama lote sasa hivi. Queen hana tena mambo madogo madogo, mambo yake yashakuwa next level, na nyinyi wenyewe mnajionea jamani, ashapanda chati kweli kweli. So kuna baadhi ya vitu vinatokea ili uweze kufika sehemu fulani. Kuna baadhi ya maumivu lazima uyapitie ili uweze kufika kule, ili uweze kustep ahead. Na hiki ndo ambacho Queen amekipitia, kwa sababu hapa katikati amepitia maumivu, amepitia mambo mengi, mateso, ekaeka, kwenda mahakamani hivi na vile, lakini mwisho wa picha tunaona sasa hivi jina lake limezidi kuwa kubwa, anaingiza pesa kwa kupata deals mbalimbali, na ninyi pia mmemfahamu zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua tu Dr. Mwaka ana wake wanne sijui watatu, lakini humjui yupi ni yupi, yupi ni yupi. Lakini sasa hivi I hope hata wewe pia unaweza ku recognize vizuri sana sura ya Queen tofauti na hapo awali. Guys, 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 endeleeni kumsupport dada yenu hapa. Queen anatengeneza zake keki kama hivyo. So wewe ukinunua keki basi naye atapata hela ya kupeleka watoto wake shule, kununua chakula and everything. So guys, support this woman. Jamani, wanawake tusupport mwanamke mwenzetu. Mimi sina la ziada, natakia tu wakati mwema. Bye bye.